Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumwadhibu Sabina Chege ambaye ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee kwa kuweza kumfukuza kutoka chama hicho pamoja na wengine 12 wakiwemo Kanini Kega, Bi Sabina Chege ameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya wake masaa mawili tu baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kumaliza hotuba yake upande wa Ngong Racecourse upande wa Nairobi. Bi Sabina Chege, mpenzi mtazamaji, anatuhumiwa kwa kuweza kuchukua wadhifa wake Uhuru Kenyatta bila baraka. Unajua, Sabina Chege aliweza kugeuka akaingia mrengo wake Rais William Samoei Ruto, kitu ambacho kiliweza kumkasirisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bi Sabina Chege baada ya kuweza kutupwa nje ya chama cha Jubilee ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa kauli ambayo imeweza kuleta reactions mingi kwenye mitandao ya kijamii. Bi Sabina Chege aliweza kuandika hivi: "When you finally learn that a person's behavior has more to do with their internal struggle than it ever did with you, you learn grace." Maneno haya mpenzi mtazamaji yameweza kuleta likes 2K plus na 1K comments, huku watu wengi wakiwa wanafurahikia kufutwa kwake kutolewa kwa sajili ya chama cha Jubilee. Watu wengi walikuwa wanamwambia kwamba aliweza kukosea kuweza kwenda kinyume na chama ambacho kiliweza kumchukua bungeni. Kama huyu aliweza kumwambia kwamba soon you will be seeing parliament like ordinary citizen sell out. Watu wengi mpenzi mtazamaji wameweza kumkashifu, lakini kwa upande wako je, wewe unaona kwamba Sabina Chege aliweza kuchukua hatua mzuri ya kuweza kuasi muungano wa Azimio ambao uliweza kumchukua bungeni na kuweza kuingia muungano wa Kenya Kwanza ambao hawakukuwa wanapikika katika chungu kimoja kipindi cha kampeni? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi.